Kila wakati tunapokipata kibwagizo hiko kinakuwa kinakuashiria wazi ya kwamba tunaenda moja kwa moja mpaka ndani ya Nukuu ya Matumaini, ukiwa ndani ya Radio Fortune Africa, ukweli na burudani. Jina langu Mathew Ndeva, asante na popote ulipo, karibu. Tunasema hivi, aliyetutoa jana akakutulete leo na atatupeleka kesho, tuendako tutafika salama. Tunayakumbuka ya jana, maana ni ushuhuda mkubwa jinsi Bwana alitutoa kule, na zile changamoto tulizopitia jana zinatutia moyo ya kwamba Mungu yupo pamoja nasi na atatulinda popote tunapoenda. Asante na karibu ndani ya Nukuu ya Matumaini na Mathew Ndeva, wakati huu mwema kabisa tena wa kupendeza, ambaye Bwana ametukirimia uwezo na nguvu na baraka zake zingali pamoja nasi kila kuchao. Katika nukuu asubuhi njema kabisa, maandiko matakatifu yanasema hivi: lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Ni mambo mazuri sana katika maandiko na katika habari za Nukuu ya Matumaini. Tunda la Roho. Jambo la kwanza katika habari za nukuu, Mungu Baba akupe upendo usiokoma, akufanyie upendo usiokuwa na unafiki, akufanyie upendo unaodumu na upendo usiofika kiwango ukaisha. Jambo la pili, Bwana akufanyie furaha ya moyo, moyo wako ulindwe na kutunzwa na furaha ya kila wakati, maana katika watu walio na furaha Bwana anawalinda na kuwatunza siku zao zote. Jambo la tatu katika nukuu, Bwana akufanyia amani ya milele, amani iliyoliwa na nzige, rare na nundu ikaondoka. Bwana irejesha amani hiyo, akupe amani ya moyo, amani ya familia, amani kazini. Na litakuwa ni jambo la kupendeza sana kujawa na amani ya Baba. Na jambo la nne, uvumilivu. Katika nukuu twaomba Bwana wape uvumilivu. Kuna vitu vikubwa alivyoviandaa Bwana kwa ajili yenu. Kuna vitu vizuri sana ambayo Bwana ameviweka kwa ajili yenu, lakini kwa sababu ya kukosa kuwa na uvumilivu, basi inakuwa vigumu kuvipata vitu vile. Vumilieni, maana watakaovumilia hata mpaka mwisho, hao ndio watakaookoka. Uvumilivu utawafanya kurejea katika baraka zenyu na ahadi ambazo Bwana alikuwa ameahidi waliotutangulia. Maana ahadi za Bwana zinadumu milele na zitadumu tu kwa wale watu ambao wanaishi katika uvumilivu. Utu wema, Jehova akufanyia watu walio na wema katika utu wao, watu wasiokulipizia visasi, watu wasioweza kusukuma na kukuangusha, sio watu watakaotaka kutega tega waone umeanguka, ama wakuchimba mashimo ili uingie ndani ukapotelee. Akupe watu walio na moyo na utu, tena utu wema, maana katika fadhili zake ushindi wake Bwana utakuwa pamoja nanyi. Akupe fadhili za kutosha na uaminifu ukae ndani yako. Katika Nukuu ya Matumaini asubuhi njema kabisa, tunatamani Bwana akuumbie moyo wa watu walio na uaminifu, hasa sana katika kumtendea Bwana kazi yake na kutembea katika hoja za moyo wake na kuihimidi maisha yake kila wakati, na siku zote watalindwa na Jehova. Tunapoteka anga ya juma hili, Bwana akufanyie mambo haya yaliyo ya tunda la Roho, ili unapotembea katika matunda haya unaishi ukiwa umebarikiwa milele na kibali chake kikiwa kinakutawala kila kuchao. Asante, na ndiyo Nukuu ya Matumaini asubuhi njema kabisa. Popote ulipo, barikiweni na Mungu awatende mema na awazidishe maradufu. 45 61 46 8, 45 61 46 8. Hiyo ni till number ya Radio Fortune Africa. Unaweza itumia till number hiyo na itakuwa ni baraka sana, maana tunatamani pia kuvuka na kufika sehemu ya pili tunaita FM. Tunatamani kuyafikia mawimbo hayo. Ndio tunasema hivi katika habari za Mungu wa ajabu. Unapobarikiwa pia tuombee, na pia tena simama nasi na Bwana atawatenda mema. Asanteni popote mlipo, na ndiyo imekuwa ni Nukuu ya Matumaini na Mathew Ndeva.